Ukombozi TV bado tupo katika soko la Katiti tukiendelea kufikisha habari njema hizi za kongamano. Tunakutana hapa na dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Riziki kutoka Njia Ng'ombe.
Riziki, hapa Katiti unajishughulisha na biashara gani?
Nauza nyanya.
Unauza nyanya. Kuna kongamano kubwa kama ambavyo tumeona kwenye bango. Umejiandaje juu ya kongamano hilo la Operation Komboa Misukule?
Na tumejiandaa vizuri sana, tunakaribisha na wengine.
Unakaribisha na wengine. Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi ndani ya siku 6?
Nifungue kutoka kwenye hivi viwango anipandishe viwango vingine.
Akupandishe viwango vingine. Hebu alike watu watatu kupitia Ukombozi TV muda huu hapa.
Tunawaalika wengi sana hapa, wako wengi sana, kila mmoja
Kwa majina tu, marafiki zako huko nyumbani, wapi, Dar es Salaam, sehemu yoyote.
tunawaalika nyumbani kwetu, mama, baba, ndugu, shangazi wa mama mdogo, wakaribie.
Wote unawalika. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Kisha habari. Yesu asifiwe. Unaitwa nani kutoka wapi?
Bwana Yesu.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Edina kutoka mtaa wa Penueli Maroroni.
Edina kutoka Maroroni, umepokea taarifa za kongamano, ni kwa kiwango gani umejipanga kuhudhuria kongamano hili?
Nina hamu sana ya kuhudhuria siku hiyo, mimi pamoja na familia yangu pia,
We pamoja na familia yako pia unatamani kufunguliwa katika eneo lipi hasa?
hata katika biashara yangu pia.
Katika biashara yako pia. Waalike watu watatu kupitia Ukombozi TV.
Napenda kuwaalika wadogo zangu, napenda kumwalika mzazi wangu, pia napenda kuwaalika majirani pamoja na marafiki pia.
Ndio. Ndio. Asante, ubarikiwe.
Amin.
Riziki Kitomari kutoka Kitefu hapa Katiti, unafanya biashara gani?
Nimekuja kununua vitu vya kibandani
Umekuja kununua vitu vya kibandani, umekutana na habari hizi njema juu ya kongamano. Ni kwa kiwango gani kwanza umepokea habari hizi ya kongamano kubwa?
kwa furaha sana
Kwa furaha sana. Na unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi ndani ya siku 6 pale katika ukumbi wa huduma ya Ukombozi?
kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara.
Ndio.
Na pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani wahudhurie kwenye kongamano hili kwa siku 6 pale katika ukumbi wa huduma ya Ukombozi.
Namwalika wifi yangu kipenzi aliyeusa, namwalika na kaka yangu aliyeusa, namwalika na rafiki yangu pendwa aliyoko Kitefu.
Ndio, unawalika wote.
Ndio.
Watakuwepo pia waimbaji mbalimbali akiwemo Enoki Jonas aliyoimba Zunguka, atakuwepo pia katika kongamano hilo.
Ndio.
Atakuwepo pia Debora ambaye pia atakuwepo katika kongamano hilo kubwa ambalo litafanyika katika ukumbi wa huduma ya Ukombozi. Kwa hiyo waalike ndugu jamaa na marafiki waweze kuhudhuria ili waweze kufunguliwa.
Asante.
Asante. Naam, asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tumefika maeneo ya Kikatiti kuzungumza na wananchi na wakazi wa Kikatiti kuelekea kongamano kubwa la siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumapili, ikiwa ni siku sita ya kongamano la nguvu kabisa Operation Komboa Misukule kwa awamu ya kwanza kwa mwaka huu 2024. Nikiripoti moja kwa moja kutoka soko kuu la Kikatiti, mimi ni Enoki Akio wa Ukombozi TV.